Na white cane, kwa sababu watu wetu ambao wana ulemavu wanateseka sana. Jambo lingine, kama mtu ana wheelchair hawezi akafanya kazi ama hata kwenda shule kama ni mtoto. Kwa hiyo hili ndio jambo kubwa sana. Wale watoto ambao mmeona hapa, hata watu wengine hawajawahi kutoka kwa nyumba.
Jina langu ni Dorcas Wangira nikiwa Kakamega na hii ni KTN News.
KTN Leo na Ahmed Darwesh.
Marhaba, ni Jumatatu ya tarehe 19 mwezi Oktoba mwaka 2015. Ni furaha iliyoje basi kuweza kujiunga nawe papa hapa kwenye taarifa za KTN Leo. Kwa kudokezea tu baadhi ya taarifa zetu kuu ambazo tumezipa kipaumbele hii leo. Chuo kikuu cha Technical huko Mombasa chafungwa baada ya wanafunzi kuzua fujo wakilalamikia nyongeza ya karo. Je, majaji wa mahakama ya juu wanafanya mgomo baridi ili kupinga umri wa kustaafu uliowekwa kisheria? Mwalimu anafaa kuwa na mwonekano upi mbele ya wanafunzi wake? Taangazia mavazi na hata tabia zao. Naam, karibu kwenye taarifa zetu. Moja kwa moja tunafululiza hadi katika kaunti ya Mombasa ambapo chuo kikuu cha masomo anuai cha Mombasa kimefungwa na wanafunzi kuamriwa kuondoka chuoni humo mara moja. Hii ni baada ya wanafunzi wa chuo hicho kugoma na kuzua rabsha kando na kusababisha uharibifu mkubwa wa mali. John Juma na maelezo zaidi kutoka Mombasa.
Ni pata shika, mbio za paka na panya kati ya polisi na wanagenzi wa chuo kikuu cha masomo anuai Mombasa. Wanafunzi waliogoma wakifanya uharibifu mkubwa ndani ya chuo, kuziba barabara zipitazo karibu na chuo chao na hata kuteketeza malori mawili yanayomilikiwa na serikali ya kaunti ya Mombasa. Wanafunzi wanadai kuwa wasimamizi wa chuo wameongeza karo pasi ya kuwafahamisha, hali ambayo imekuwa mzigo kwao, hasa ikizingatiwa sharti wamalize kulipa karo ndipo waruhusiwe kufanya mitihani.
When we came from home, it was 3,000 invoice. As we are speaking now, 5,000 has been added on top of the 3,000. My dear brothers, we are paying a fee of 70,000 this year. Again, someone is adding 8,000 on top of 70,000. We are saying we are not working here. Yes. What I'm carrying here hii ni ishara ya njaa, brother.
We'll look at these issues which they are raising. Senate will have to guide management.
Hata hivyo, naibu chansela wa chuo hiki Profesa Josephat Mwatela amepinga madai hayo, badala yake kulaumu wanafunzi kwa kukataa mwito wa kushiriki mazungumzo kupiga msasa maswala tete.
We waited there for over 45 minutes. We thought that these people were not willing to come and have the dialogue. Then we came back to the office and I called immediately when I saw that the students have started throwing stones, continuing to cause damages, breaking glasses for the windows.
Kwa sasa wanafunzi hawana budi kufunga virago na kurudi nyumbani baada ya amri kwamba chuo kikuu hiki cha masomo kufungwa.
We have decided to close this institution, and the students are requested to clear this place at 10 by 10 o'clock. That is until further notice.
Kulingana na Profesa Mwatela, hakuna yeyote aliyejeruhiwa katika ghasia hizo. Miongoni mwa hasara chuo kimepata ni kuteketezwa kwa sehemu ya afisi. Hata hivyo, wapo wanafunzi waliotiwa nguvuni na polisi kwa kushiriki vurugu zilizotatiza amani na uharibifu wa mali.
Somebody must be held to account. We will develop mechanisms of how we're going to recover from the students, whether through the institution.
Constituency, we are now saying that we will put it as a policy That any single person from any university for that matter who will wish to be considered for things like bursaries needs to have some form of communication from the institution that their discipline level is acceptable.
John Juma, KTN News, Mombasa.
Na tukitoka Mombasa sasa tuelekee hadi katika eneo la Naivasha kule ambapo tume ya kupambana na ufisadi humu nchini kupitia maafisa wake walifanya operesheni dhidi ya maafisa walaghai na kuwanasa maafisa watatu wakuu katika mamlaka ya kodi na ushuru humu nchini, yani KRA, pamoja na idara ya polisi. Maafisa wawili wa KRA walikamatwa katika kituo cha kukusanya ushuru cha Naivasha, akiwemo afisa kwa jina la Peter Osebe kumradhi, pamoja na afisa wa kodi David Okemo. Wote wawili walidaiwa kuitisha rushwa shilingi 50,000 kila mmoja ili wasishtaki kampuni moja kwa kosa la kutotumia mashine ya ETR. Hata hivyo waliachiliwa kwa dhamana shilingi 100,000. Katika operesheni nyingine karibu na kituo cha polisi cha Kabete, maafisa watatu wa polisi walikamatwa wakipokea hongo kutoka kwa madereva wa magari ya usafiri kwenye barabara kuu ya Waiyaki. Miongoni mwao ni kamanda mkuu wa trafiki wa kituo cha Kabete. Maafisa hao wanatazamiwa kufikishwa katika mahakama ya ufisadi iliyoko Thika siku ya Ijumaa. Tukiachana na taarifa hiyo, ni kwamba majaji watatu wa mahakama ya juu wamepinga kauli iliyotolewa na tume ya huduma kwa mahakama ya kuachisha kazi majaji waliofikisha umri wa miaka 70. Majaji Njoki Ndung'u, Jackson Ojwang na Mohamed Ibrahim wamefanya mgomo baridi ambao unaonekana ni wa kuwaunga mkono wenzao Kalpana Rawal na Philip Tunoi. Hussein Mohamed anatuarifu zaidi.
Tarehe 25 mwezi jana, majaji Mohamed Ibrahim, Njoki Ndung'u na Jackson Ojwang wametoa ilani ya kuanza mgomo wao. Ilani hiyo iliwasilishwa kwa tume ya huduma za mahakama JSC baada ya tume hiyo kuendelea kuwachisha kazi majaji ambao wametimu umri wa miaka 70. Majaji hao aidha wamekashifu tume ya JSC kwa kuingilia uhuru wa majaji hao. Majaji hao wameweza muhula wa kuhudumu kwa majaji inalindwa kwa katiba ya Kenya na mwelekeo unachukuliwa na tume hiyo haujafuata taratibu na itifaki za sheria.
Article 160 of the Constitution of Kenya, 2010, stipulates as follows, quote, in the exercise of judicial authority, the judiciary, that is, the judges of the superior courts, the magistrates and other judicial officers and staff, Article 161(1), shall be subject only to this Constitution and the law, and shall not be subject to the control or direction of any person or authority. End of quote.
Hata hivyo, Jaji Mkuu Willy Mutunga amesema kuwa tume ya huduma kwa mahakama haikupewa nafasi ya kujibu barua hiyo.
Invoking the rule of common law of judicial notice and invoking the provisions of Section 61(0) of the Evidence Act to comment, make a finding and a holding on the basis of the said letter have violated and subverted the fundamental rights and freedoms of the parties to the appeal and third parties who are not part of the proceedings to the appeal. They have also violated values and principles of the Constitution.
Jaji Mkuu aidha amekariri kuwa hataangazia kesi ambayo bado ipo katika mahakama. Hii ni baada ya Jaji Kalpana Rawal na Philip Tunoi kupinga mpango wa JSC wa kutaka kuwastaafisha punde watakapohitimu umri wa miaka 70. Kwa sasa macho yote yanaangazia tume ya JSC pamoja na rufaa iliyowasilishwa mahakamani. Hii ni baada ya chama cha wanasheria nchini LSK kuwasilisha mswada wa tume hiyo kutaka kutolewa kwa majaji hao watatu, wakieleza kuwa mgomo huo haujafuata taratibu za kisheria. Hussein Mohamed, KTN News.
Kwingineko ni kwamba chama cha ODM kimesema kwamba kitachukulia hatua wabunge wake waliopinga hoja ya mbunge wa Eldas Adan Keynan ya kurekebisha mswada wa sheria zinazolenga kutatiza haki ya Wakenya kupata habari zinazohusiana na vikao vya bunge. Kwenye kikao cha Jumatano wiki jana, wabunge hao walikataa kuondoa kipengee kwenye mswada huo kinachowazuia wanahabari kuwaonyesha wabunge jinsi wanavyoendesha shughuli zao kwenye vikao vya bunge.
Katibu mkuu wa chama cha ODM Ababu Namwamba amesema kuwa wabunge wa chama hicho waliotetea mswada wa sheria za kuwanyima Wakenya uhuru wa kupata habari wamo mashakani.
And so very soon you'll be seeing disciplinary action against elected members of ODM who go behaving like loose cannonballs and bringing legislative measures that are not in line with the ideological foundations of the party and that run counter to the spirit of the Constitution, which ODM fully believes in its full implementation.
Aidha, Namwamba amesema mswada huo uliowasilishwa na mwanachama wa ODM Adan Keynan, ambaye vilevile ni mmoja wa manaibu mwenyekiti wa chama hicho, ni kinyume na msimamo wao kuhusu uhuru wa vyombo vya habari.
I want to make it absolutely clear that that bill by Honorable Keynan was his own personal agenda. It was not the agenda of the party.
Mbunge wa Rarieda Nicholas Gumbo na mwenzake wa Seme Daktari James Nyikal ni baadhi tu ya wale waliopinga vikali marekebisho ya mswada huo.
Are we just going to allow false and scandalous information to be written about us merely because you are members of parliament?
Okay.
Yeah, this is a good clause, and I totally oppose the deletion of this clause.
Maseneta wa CORD James Orengo, Johnston Muthama na Moses Wetangula miongoni mwa wengine wamejitokeza na kuwataka Wakenya kutetea uhuru wa vyombo vya habari. Aidha, wamesema endapo mswada huo utawasilishwa katika bunge la Seneti, watahakikisha kuwa unakataliwa. Wanaharakati wameitaja Kenya kama nchi iliyo mstari wa mbele kuwaruhusu wanahabari kujieleza katika kanda ya Afrika Mashariki, na iwapo sheria hizo zitapenyezwa zitakuwa kizingiti kikuu katika uhuru huo. Jeff Kirui, KTN Leo.
Na kwingineko ni kwamba hali ya wasiwasi imetanda katika eneo la maili 7 kwenye mpaka wa kaunti ya Meru na Isiolo kufuatia ugomvi kuhusu mifugo. Wakazi wanadai kwamba wafugaji kutoka Isiolo wamevamia mashamba yao na kuanza kulisha mifugo yao kwenye mashamba hiyo iliyojaa mimea yao.
Ni maandamano ya wakazi wa Meru yaliyositisha shughuli za kawaida kwenye barabara kuu ya Nanyuki Meru Isiolo, wakiwashifu wafugaji katika kaunti ya Isiolo kufuatia uharibifu wa mimea yao. Wakazi wanadai kuwa wafugaji kutoka Isiolo wamevamia mashamba yao na kulisha mimea yao. Wakulima wa Meru waliamua kulipisha kisasi na kuwakata miguu mifugo hao, hatua ambayo inazua wasiwasi wa kuzuka kwa mizozo baina ya jamii hizo ambazo zinapakana. Serikali ya taifa imelaumiwa kwa kusababisha uhasama miongoni mwa jamii hizo mbili.
Serikali ni kama ndio wanataka kutugonganisha sisi na mandugu zetu, tupigane na tupoteze amani.
Ng'ombe takriban 150 wanazuiliwa katika shule ya upili ya wavulana Isiolo.
Mimi nikiwa mama, mimi sikuwa na kijana wa kupeleka ng'ombe zangu malishoni. Mimi mwenyewe ndio nilikuwa nikichunga ng'ombe. Nilishangaa ng'ombe zetu zikisanywa, hata askari zilikuwa zinatoka kila kwa mbali zikisanya ng'ombe kila mahali, na zikasanya ng'ombe zikapeleka. Sisi tukabaki na mshangao. Hata watoto wale tulikuwa nashunga nao walikimbia, hata wengine waliumia kwa sababu ya kustuka.
Hata hivyo, wito wa amani umetolewa suluhu ya kudumu.
Ile mto mimi natoa kwa jamii, tukae na amani, tukae tuweke mkutano, tuelewane.
Wafugaji wa Isiolo wamekuwa wakihamia maeneo mbalimbali wakitafutia mifugo wao lishe na maji kufuatia ukame mkubwa katika eneo lao. Mary Kilobi, KTN News.
Na tukiachana taarifa hiyo, tuelekee kaunti jirani pia ambayo iko mkabala na kaunti ya Meru, nayo ni kaunti ya Embu. Kwani pindi tunapoitaja kaunti ya Embu, wa Kenya hukumbuka zaidi mizozo ya kisiasa na ugomvi kati ya gavana na wawakilishi wa wodi. Sasa gavana Wambora ametoa wito kwa wawakilishi wa wodi kushikilia majukumu yao kwa uzito na vile vile kupitisha sheria muhimu zinazofaa kufanikisha maendeleo katika kaunti hiyo.
There are efforts to use the court processes to destabilize the leadership in the county assembly. And as it is, the legal traps that have been put on our way have been made known to us. And that informs part of our reasons for saying that until the matter in court is finalized, We will not deal with the budget process.
It's a pity that the County Assembly of Embu has not done its mandatory legal obligation to pass the reported funds for 2014-2015. That is a supplementary budget of last financial year, which is 806 million Kenya shillings, which is a lot of money, which is supposed to have been used to pay the contractors, to pay the suppliers, to give bursary to the youth of Embu who are in secondary school, in colleges and universities. This kind of situation is completely unacceptable and is not sustainable.
Naam, ni malumbano hayo kati ya gavana Wambora na spika wake wa kaunti ya Embu. Sasa tukitoka Embu tukija hapa jijini Nairobi, ambapo kamishna wa kaunti ya Nairobi Njoroge Ndirangu ametangaza kwamba kumalizika kwa mipango ya kusherehekea sikukuu ya mashujaa hapo kesho. Kwenye kikao na wanahabari hapa jijini Nairobi, Bwana Ndirangu amesema kwamba kilele cha sherehe hizo ni hotuba ya rais kwa taifa ambayo itafanyika katika uwanja wa michezo wa Nyayo hapa jijini Nairobi. Aidha, amewataka Wakenya wanaotarajia kuhudhuria sherehe hizo za Nyayo kufika kwa wakati ufaao uwanjani, yani kabla ya saa 3 asubuhi.
Hiya kuona hatukufanya kazi ya bure. Watu wetu walifuga, wakawacha watoto na wamama, wakawacha wazee, lakini wakasema afadhali tumalizike kuwachwa kijana na msichana, watarudisha family hata kama tunamalizwa.
Ni kufurahi kwa maana ile matunda tulifuna kazi tulifanya, watoto wetu sasa watakula matunda. Tunatambulika, mnatujua sisi sio Maumau, sisi ni watu walimkomboa.
Moja kwa moja na kupeleka hadi kwenye makala ya elimu na taaluma, ambapo hii leo tunaangazia nafasi ya walimu. Walimu wametikwa jukumu la kuwa vioo vya wanafunzi na jamii kwa ujumla, lakini walimu wengi wameonekana kubadili mitindo na hata mavazi yasiyostahiki ndio wanayovaa pindi wanapoelekea shuleni. Kwenye makala elimu na taaluma, basi mwanahabari wetu Saida Swaleh analiangazia swala hili kwa kina zaidi.
Katika shule ya msingi ya St Paul's Shivakala, kaunti ya Kakamega, wanafunzi wamo darasani na hamu ya kuendeleza masomo. Katika darasa hili hili, madawati mengine hayana wanafunzi, huku mifuko ya vitabu ikitapakaa, champali na hata vibakuli vimo darasani, ikionekana kwa upungufu wa walimu kukumbana na hali kama hiyo.
Naishi na nyanya na hajiwezi kulipa karo ya shule, ni kwa sababu siku zingine nakosa kuja shuleni.
Lakini tunapokutana na mwalimu mkuu, namna ya mavazi siyo ya kuridhisha. Akiwa amevalia champali, bila shaka anakosa kuonyesha taswira ya kuwa kiongozi wa shule, likiwa ni jambo lisilomkosesha usingizi. Hata anafahamu tabia ya wanafunzi kuja shuleni wakiwa wamelewa chakari.
Shida ya kwanza ni watoto wetu kukumbana na ulevi, wenyewe wanatengeneza pombe, wengine wanalewa, wengine wanacheza kamari. Na wakati wa kamari watoto wanacheza usiku wote, na tumegundua wanacheza hata saa zingine.
Hata hivyo, kulingana na mkurugenzi wa elimu wa kaunti hiyo, tume ya huduma za walimu TSC imeratibisha mavazi yanayostahili pamoja na hulka zisizofaa kuelekezwa madarasani, huku ikitajwa kuwa ni jambo lisilotiwa maanani na walimu wengi humu nchini.
Teachers are expected to be dressed well. That is, they are not supposed to be in slippers in school. They are supposed to be, for men, they are supposed to be either in their suit and ties on. They are not supposed to be in school when they are just in shirts or t-shirts, which are untouched.
Ni jambo la kawaida kwa wanafunzi haswa shule za mashinani kuja shuleni wakiwa wamevaa viatu vya champali au wengine kukosa viatu kabisa. Kulingana na wanafunzi hawa, baadhi ya wazazi ni wagema wanaotumia muda wao mwingi kuandaa pombe na hivyo basi kusahau masomo ya watoto wao.
Kuna pombe, watoto wanatoka shuleni ili kwenda kusaidia wazazi wao kupika pombe. Wakishawasaidia wazazi wao kupika pombe, wanakunywa, wanalewa na wanatoa hizi tabia kwa wazazi wetu wengine.
Huko nyumbani hatuko sawa. Vile tuko nyumbani hata kulala hatulali vizuri. Nyumba yetu nini ilitoka mabati, mvua ikinyesha inanyesha ndani, alafu kukula ni shida, lazima tutafute ndio tukule.
Kulingana na wadau katika sekta ya elimu, ulevi darasani ima wa wanafunzi au hata wa walimu ni jambo linalofaa kuchukuliwa hatua.
Any teacher allowing that habit, then action should be taken against him. The TSC should actually be informed, because if a head teacher is allowing learners to come in when they are drunk, it means also they have no problem with the drinking in the school.
Walimu wakiwa kama kioo kwa wanafunzi, wametakiwa kuwa na mienendo inayoweza kuigwa haswa na kizazi walichopewa jukumu la kuboresha kupitia elimu na hata nasaha. Kinyume na hayo, wanafunzi wengi hubadili nia na kueneza uozo katika jamii. Saida Swaleh, KTN Leo, makala maalum ya elimu na taaluma.
Mtazamaji, kwa sasa tuangalie jinsi shughuli za soko la hisa na vile vile ubadilishanaji wa sarafu za kigeni zilivyotekelezwa hii leo. Naam, karibu basi kwenye safu ya baada ya kuonyesha umahiri wake siku ya Jumapili, Joyce Nyairuri aliendeleza matokeo mema katika siku ya tatu ya mashindano ya uendeshaji baiskeli maarufu kama Tour de Machakos. Katika upande wa wanaume, waendeshaji baiskeli kutoka Uganda walishindwa kujizatiti huku wa Kenya wakitawala mashindano hayo.
Makala ya pili ya mashindano ya uendeshaji baiskeli ya Tour de Machakos yaliingia siku ya tatu, huku washiriki wakiendelea kusaka nafasi bora na hatimaye ushindi baada ya kukamilika hapo kesho. Baada ya kuonyesha umahiri wake siku ya Jumapili, Joyce Nyairori aliendeleza matokeo mema katika siku ya tatu ya mashindano ya uendeshaji baiskeli ya Tour de Machakos. Nyairori alitumia muda wa saa 3 dakika 7 sekunde 27 mbele ya Nancy Akinyi na Tabitha Ndung'u.
Ya leo ilikuwa hard sana kwa sababu hakuna mahali utasema ati utapumzika. Ya leo imekuwa ngumu, hata day one ilikuwa afadhali kidogo. Ya leo imekuwa, for me it's the hardest.
Waendeshaji baiskeli kutoka timu ya Kenya Riders walitawala mashindano ya Jumatatu, huku Joseph Gishora akiibuka mshindi katika muda wa saa 2 dakika 32 mbele ya Samuel Ekiru na Samuel Mwangi, huku waendeshaji baiskeli kutoka Uganda wakipata changamoto za mlima katika kaunti ya Machakos.
Imekuwa ngumu, naye mataki imekuwa mingi leo, nikavumilia naye nilipovumilia tukaendaenda nikapata chance ya kuwataka hata mimi naye nikaenda na nikaenda kabisa.
In Uganda, we don't have hills like here in Kenya. These hills are very steep, but we have tried our level best to ride the tour. And the good thing, we have not have it, we have not in our bicycles.
Mkufunzi wa timu ya Kenyan Riders alielezea kuridhishwa kwake na maandalizi ya mashindano hayo ambayo yanatoa nafasi kwa waendeshaji baiskeli wa hapa nchini kushiriki mashindano.
Tour de Machakos is a great, great race for Kenyan cycling. To have a very competitive race with good roads, good prize money, really good competition.
Mashindano ya mwaka huu yamewavutia washiriki kutoka Uganda, huku Jordan Shesk mwenye umri wa miaka 14 akiorodheshwa kama mshiriki mchanga zaidi. Mashindano ya Tour de Machakos yatakamilika hapo kesho. Lynn Wachira, KTN Michezo.